Maboresho haya ya kielektroniki yameweza kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050, ambapo kupitia mifumo hiyo imeweza kuokoa muda na gharama, ambapo inasaidia wadau kujenga uchumi wao kwa kuwapa muda wa kutosha kwenye utafutaji na uboreshaji wa hali ya maisha ya Watanzania wote. Kwa kutumia muda mchache wa kushughulikia mashauri yanayowakabili mahakamani, wananchi wanapata nafasi ya kuboresha pato lao binafsi na pato la taifa, na hivyo kuliweka taifa kwenye nafasi ya kushindana kiuchumi na mataifa mengine. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, Mahakama ya Tanzania imeweza kusimamia ipasavyo kwa kuhakikisha kuwa utawala wa sheria unazingatiwa ili kuwa na taifa linalozingatia haki kwa kila mwananchi. Sheria zetu zinatoa haki sawa na pia zipo taratibu za mapitio na maboresho ya sheria hizo kuhakikisha kuwa zinaendana na utoaji haki kwa wananchi wote. Na katika hili tunashukuru Ofisi ya Taifa ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwenye hotuba yake ambayo imewasilishwa na ndugu yangu Kamara, hili limeweza kuzungumziwa. Ndugu wananchi, matarajio ya wananchi kuhusu mahakama ni kuhakikisha inatengeneza taifa lenye maelewano ambapo wananchi wanafurahia kuwepo kwa amani, haki na huku wakiwezeshwa kupata maarifa na ujuzi unaohitajika kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi pamoja na kujitosheleza kimaisha. Hivyo basi, napenda kutoa rai na ushauri kwa wadau wa sheria mnaohusika kwenye mnyororo wa utoaji haki, ikiwemo mawakili, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kwa maana CMA, mabaraza ya ardhi, Jeshi la Magereza, kwa kuwataja wachache, kuweza kusimamia nafasi zao kwenye utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa. Na pia wananchi nao nanyi msibaki nyuma kwenye eneo hilo na kuweza kutumia nafasi zenu za kuweza kushiriki kwenye maendeleo ili kuweza kutengeneza Tanzania yenye maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru wa mahakama kwa kazi nzuri mlioifanya, huku tukijivunia mahakama zetu za mwanzo kwa mwaka 2025 kumaliza mashauri yote kwa mwaka husika kwa maana ya 2025 na kuvuka na kesi 0 kuingia mwaka 2026. Niombe jitihada hizo ziendelee kwa kasi kwa mwaka 2026.
Aidha, kampeni hii imetusaidia kubaini maeneo yapi yana migogoro mingi zaidi kwenye jamii zetu, na tumebaini kwamba maeneo ya ardhi, matunzo ya watoto, ndoa, mirathi, ukatili wa kijinsia na madai ndiyo maeneo yenye malalamiko makubwa sana, hasa katika wilaya yetu ya Kahama. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote kuzijua sheria, kuziheshimu na kuzitumia kwa njia sahihi. Elimu ya kisheria kwa umma ni nguzo muhimu katika kujenga jamii inayotambua haki zake na kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Mwananchi mwenye uelewa wa sheria si rahisi kudhulumiwa wala kudhulumu wengine. Ndio maana anaweza kaja mtu akwambia mimi mpaka kieleweke, nitafika mpaka mahakama ya juu nitafika. Maana ni kwamba yule mtu anaelewa kwamba hapa nilichofanyiwa sio haki. Kwa hiyo kwa pamoja tushikamane katika kulinda haki, kupinga vitendo vya uvunjifu wa sheria na kuhimiza maadili mema katika jamii. Taifa linaloheshimu sheria ni taifa lenye mustakabali ulio imara. Hata tunapotoa haki, hakikisha kwamba wale watu tunawapa haki, tutende haki bila kujali dini, kabila, wapi anakotokea, bila kujali kipato chake. Ili anapotoka, unajua tafsiri ya Mheshimiwa Rais inakuja pale unamtendea haki yule mwananchi akatoka ametabasamu. Lakini akitoka na laani, maana yake yaani anapofika anasema huyu rais amefanyaje? Yaani atatoka wewe utakapomhudumia huku ndio utatoa tafsiri ya kiongozi wa nchi. Kwa hiyo sisi kama tunaotoa haki tujitahidi kutenda haki kipekee. Yaani sio tumalize kesi tu, yaani mara nyingi hata kesi ichelewe, lakini itendee haki ambayo ni safi, ili wananchi ile tabasamu wanaoitegemea kutoka kwa serikali yao iweze kuwa bora kwao.
Siku ya leo inaashiria mwanzo rasmi wa mwaka mpya wa utekelezaji wa majukumu ya kikatiba ya Mahakama ya Tanzania kama muhimili muhimu wa dola katika utoaji wa haki.
Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa mapendekezo mengi ya Tume ya Haki Jinai iliyoteuliwa mwaka 2023 yameanza kutekelezwa na yale machache yaliyosalia ikiwemo kutungwa kwa sheria ya dhamana yako katika hatua za mwisho za utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha Siku ya Sheria nchini kila mwaka huwa na kauli mbiu yake mahususi. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika chini ya kauli isemayo mchango wa mahakama katika ustawi na maendeleo ya taifa. Kauli hii mbiu ina aksi nafasi ya pekee katika mahakama katika kulinda haki, kudumisha amani na kuweka mazingira wezeshi ya kisheria, kimuundo na kitaasisi kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mahakama ina jukumu la kikatiba la kutafsiri na kutumia sheria na hivyo kuweka mazingira wezeshi ya kisheria kwa utekelezaji bora wa sera, mipango na miradi iliyotegemewa katika kuleta ustawi wa maendeleo ya taifa.